Kilio unaanza wewe mwenyewe alafu mtu kando naye atalia.
Naam, lakini kwa hivi sasa Rashid, tunaarifiwa kwamba tunaungana naye Evan Sasiba kutoka kaunti ya Nakuru, ambapo tunaarifiwa kwamba kwa hivi sasa gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika akishirikiana na shirika lisilokuwa la kiserikali kwa jina Feeding the Future leo anazindua mradi wa kuwapa chakula wanafunzi wa shule ya msingi ya Sidai katika eneo bunge la Subukia. Hii ni baada ya mradi sawia na huu kufaulu katika eneo bunge la Molo katika shule ya msingi ya Mukinyai na St. Bredans Elburgon.
Naam, tuungane naye Evans Asiba tufahamishe mengi. Evans Asiba, tufahamishe shughuli ishaanza na matarajio ya wananchi ni yepi katika siku hii ya leo maeneo ya Nakuru?
Ni hakika kwamba kwa hii leo pengine wakazi wa eneo hili bunge la Subukia katika shule ya Sidai wana sababu ya kutabasamu baada ya kupata wizani huo kutoka kwa hiyo niseme tu kwamba shirika hilo la Feeding the Future pamoja na kwa ushirikiano na kaunti hii ya Nakuru, Gavana Susan Kihika wanatarajia kufungua mradi huo wakati wote tokea sasa hivi, wakimsubiria gavana afike, pengine ndio akiwa mgeni yule atakayekuwa akifungua jikoni hii itakayokuwa ikiwafaidi wanafunzi wa shule hii. Lakini moja kwa moja acha nizungumze nao, pengine tuambie ni lipi ambalo limewachochea kuhakikisha kwamba anakuwa na miradi kama hii, ikibainika kwamba katika kaunti ya Nakuru huu ni mradi wa tatu baada ya kuwa na miradi kama hii katika eneo bunge la Molo, ambapo wanafunzi wa pale wamekuwa wakishiriki pengine kile cha mchana pasipo kulipia. Pengine tu ukianza kwa kujitambulisha, tuambie, tunajua kwamba mradi kama huu mmekuwa nao katika upande wa Molo na sasa mko katika eneo bunge la Subukia. Mpango ni gani na pengine sababu ni gani ya kufanya haya yote?
Asante. Na jina langu ni Peterson Githinji na nafanya kazi na ile shirika la Feeding Futures, na tumesema leo tunakuja katika kufungua jikoni ambalo linalisha hawa watoto wa hii shule. Huu ni mradi wa tatu. Mradi wa kwanza tulianza Molo katika division ya Elburgon, shule inajulikana kama St. Bredans. Tukatoka hapo tukakuja Molo division, tukawa katika shule ya Mukinyai Primary, na sasa tuko Sidai ukiwa mradi wa tatu. Na
Hebu pengine kama unaweza tuambia ni vipi mtatimiza haya yote, pengine kwa chakula ni wapi itapatikana, na nyinyi ka Feeding the Future ni mtakuwa hapa kwa muda gani, na mnapoondoka ni yepi mnaweka kuhakikisha kwamba mradi huu umeendelea pengine?
Tuko katika Sidai na tunalisha watoto wote. Katika mipangilio yetu huwa tunalisha watoto kwa miaka 3, na wakati tunalisha watoto katika ile hali ya kuendeleza, kwa sababu yetu ni kusaidia jamii waweze kuendelea hata tunapotoka. Kwa hivyo tu huwa tunafunza wazazi wa watoto kilimo ambacho kitawasaidia, na baada ya kilimo wanapata chakula ya kutosha, kisha wanachangia katika jikoni, na hivyo tunahakikisha kwamba hata tunapoondoka miaka 5 tunawafuatilia mpaka tuone wanaendeleza lile jambo ambalo tumeanza la kulisha watoto.
Kuna njia yote mnayoshirikiana nayo na pengine usimamizi wa kaunti, na vile leo mnapotarajia kufungua, wanafunzi wangapi katika shule hii wanao mnaotarajia kwamba pengine mtakuwa wakinufaika kutokana na mradi huu?
Mwanzo hapa tuna wanafunzi kama wa 300, na idadi huwa inaongezeka baada ya watoto kuanza kukula. Inavutia watoto kutoka nyumbani wale hawakuwa wakienda shule, na idadi ikiongezeka pia wazazi wa shule wanaongezeka, na wale ambao wanafurahia kilimo pia wanaongezeka, na kwa hivyo tunachangia kubadilisha hali ya mapato katika jamii na hata chakula kuongezeka katika eneo pahali tunafanya. Na tuna huwa wakati mwingi tunapoingia pahali tunaita impact. Baada ya muda fulani, baada ya mwaka wa kwanza tunaanza kuona mabadiliko. Kama sasa tumeanza kulisha kutoka Jumatatu wakati watoto walianza kukula hapa, na utaona watoto ambao ni wachangamfu, watoto ambao wana matarajio na community ambayo inatarajia mambo mengi, hata walimu wamefurahia. Tunakuta kila mmoja sasa anatarajia kuona mambo makubwa. Jambo ambalo la umeuliza la washikandao wale ambao tunafanya nao, tuna shirika moja la kutoka India ambalo lina Linauza ama linahusika katika kupeana mbegu za kilimo. Tumeshirikiana na hawa Lions Club pia tumeshirikiana nao, na leo tuna mikakati ambayo inapangwa, tunapanga ya kuungana na county government ya Nakuru. Yes.
Pengine tu iwapo nitakuwa na swali moja. Just as you introduce yourself, kindly tell us from which country are you and why you in Kenya? Is this the first program in Africa or you have such programs across the world, and why targeting maybe such environment here in Kenya?
That's a lot of questions. Mimi ni Vanessa, habari ya asubuhi. This is the third program within Kenya. Peterson and I started Feeding Futures together many years ago now. The first two projects we looked at as a pilot to see how can we get sustainability of feeding programs or school meals. And it's all about empowering community, working together in partnership, not us coming and donating, but building the community, working together as friends, knowing they have a lot to contribute, even if they don't realize at first. But we have something, they have something, and together that's what makes sustainability. Yeah.
Last question to you. How do you make sure that maybe this program is sustained after you pulling out there, like 3 years after funding the project?
So it's all about community and partnership. So even before today, we've been working with the community for the last several months, engaging them, making sure, is this something you want to commit to? Are you going to put in the work from your side? And we contribute by giving them a clear timetable over which they need to be starting to feed their own children. So we don't say it's just over to you. We empower them through agricultural training and business training. So it's about empowerment, making sure they're in a position to take over gradually as we pull out and leave as friends, not deserting them.
Pengine tu Lulu pamoja na Rashid mliosikia wote hawa wakizungumza, niseme tu kwamba ni hafla ambayo inatarajiwa kuanza mwendo wa saa 5 kamili hivi rasmi, ambapo Gavana Susan Kihika atakapokuwa akiingia mahali hapa na kufungua rasmi jikoni ambayo iliyo tu dakika niseme tu kwamba kandoni mwetu, ambapo wanatarajia kwamba wanafunzi zaidi ya 300 walio katika shule hii watakuwa wakinufaika kwa muda wa miaka 3. Na vile vile tu ukisikia kwao ni kwamba wana miradi kama hii ya kuhakikisha kwamba pengine wamevutia idadi ya wanafunzi wanaojiunga na shule, na vile vile pia wale wanaotoka katika familia zile zisizojiweza wamepata nafasi pengine ya kupata chakula ikiwemo niseme tu kwamba kiamsha kinywa na kile cha mchana, ili kuhakikisha kwamba wamepata nafasi ya kusoma na pengine tu kunawiri kaa wengine katika shule zile wanaojiweza. Kutoka kaunti ya Nakuru nitakuwa nikikurejesha kwenu studio, mimi Evans Asiba.
Naam, shukran sana Evans Asiba kutoka Nakuru, na kwa hivi sasa moja kwa moja tuna